Kuna wakati baba alikuwa anamsikiliza mwanaye alivyokuwa akimwelezea ni namna gani anaudhika na jinsi alivyokuwa anafeli darasani, kwamba wenzake walikuwa wanampita katika masomo na yeye akawa amekata tamaa sana, hakuna tena sababu ya kuweza kuendelea na masomo ambayo alikuwa anayafanya. Lakini baba huyu mwisho wa siku akawa amemuuliza mwanaye swali moja kwamba hivi ukiwa umeagizwa sehemu na kwa bahati mbaya ikatokea upepo mmoja ambaye ni mkali sana, je, ni kwamba utarudi ile sehemu ambayo umetoka au ni utageuka kuupisha upepo uweze kupita alafu uweze kusonga mbele kufika ile sehemu ambayo unataka kufika? Yule mtoto akamjibu kwamba nitageuka kuuacha upepo upite, alafu baada ya upepo kuweza kupita mimi nitasonga mbele kuelekea ile sehemu ambayo nilikuwa nataka kufikia. Sasa kwa kifupi hapa tunajifunza kitu gani? Unajua katika maisha unaweza kuwa unapitia katika kipindi kigumu sana kwa sasa hivi. Unaweza ukapitia kipindi ambacho ni unakatishwa tamaa sana na watu wa karibu sana. Unaweza ukapitia kipindi ambacho wale watu ambao ulikuwa unahitaji wakusikilize hawakusikilizi. Unaweza ukapitia kipindi ambacho watu ambao unataka upate msaada kutoka kwao wakusaidie hawakusaidii. Na wengine inawezekana wakawa wanakudharau sana kwa sababu wanaona kwamba kitu ambacho unataka kukifanya au kitu ambacho unaomba msaada kwao hakina maana katika maisha yao. Lakini hivi vyote ambavyo inawezekana unavipitia kwa nyakati hizi au kwa wakati huu ni sawa na upepo ambao unakupiga, lakini sio kwa kusudi la kuweza kurudisha. Ni kama leo hii unakatishwa tamaa, haina maana unatakiwa kurudi sehemu ambayo ulikuwa umetoka. Leo hii kama kuna watu ambao wanahitaji msaada wao lakini hawakupi ule msaada ambao wanaohitaji, haina maana unatakiwa kuacha kile kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya. Leo hii kama kuna watu hawakupi attention ambao unahitaji kutoka kwao, au kama kuna watu hawakupi support ya kitu ambacho unakifanya, haina maana unatakiwa kuacha kile kitu ambacho unakifanya. Lakini unachotaka kukifanya ni uwe kama yule mtoto mdogo ambaye alisema kwamba nitageuka, nitawacha upepo upite, alafu mimi nitasonga mbele. Na wewe hivyo hivyo, wale wasiotaka kukusikiliza kwa wakati huu, usiwape muda kwanza kufikiria na wewe kurudi nyuma kwa sababu hawakusikilizi. Lakini jua kwamba katika safari yako kama kuna watu hawakusikilizi sasa hivi, haina maana kwamba wako peke yao wa kutokukusikiliza. Inawezekana utasonga mbele, utakutana na watu ambao watakusikiliza na wakakutia moyo kuweza kufika katika ile sehemu ambayo unahitaji. Kwa hiyo katika maisha yako, katika shughuli zako zote zile ambazo unazifanya kila siku, hakikisha kwamba unakuwa na tabia ya kuweza kugeuka nyuma kama vile upepo unavyokupiga, kwamba unageuka nyuma alafu upepo ukishamalizika unasonga mbele. Kwa hiyo hata katika maisha yako unavyopitia changamoto katika maisha yako, ni ugeuke, uache kile kitu kipite, alafu uweze kusonga mbele katika maisha yako. Lakini pia kabla kumalizia, ningependa kuacha na msemo mmoja ambaye utakusaidia sana katika maisha yako. Kama mpaka leo haujajua kipaji ulichokuwa nacho, haujajua talanta yote ambayo Mungu ameweza kupatia katika maisha yako, siri moja ambayo itakusaidia katika maisha yako ni hakikisha unatumia kile kidogo ulichokuwa nacho kuweza kusaidia watu wengine. Kwa sababu muda mwingine Mungu anasaidia watu kutokana na misaada ambayo mtu unatoa kwa watu wengine. Kuna muda Mungu ili aweze kuonesha ile talanta au kipaji ulichonacho au kusudi ulilokuwa nalo, anakuhitaji kwanza wewe uweze kusaidia watu wengine kwa jinsi ulivyo au kwa jinsi ambavyo unajidharau kwa sasa hivi. Nilikuwa namsikiliza TD Jakes anasema kwamba sometimes God fix your situation when you save other people life. Kwa hiyo hata wewe unavyosaidia watu wengine au unavyosave maisha ya watu wengine, ndivyo hivyo hivyo Mungu anavyozidi kuweza kusaidia wewe hata katika zile changamoto za maisha uliokuwa nayo. Kwa hiyo cha msingi, ukiona kwamba haujui chochote cha kufanya au hauna chochote cha kufanya, the only secret you have ni uweze kusaidia watu wengine. The only solution you have ni uweze kusaidia watu wengine bila kujali kwamba kitu changu ni kidogo sana Au mimi bado sijafika katika level fulani kuweza kusaidia watu wengine. Hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho hakikisha kwamba unakitumia.